Na hapa tuko karibu, tumekukaribisha. Baada ya kusema hayo, asante, asante Nyeri, asante. Baada ya kusema hayo na sawa. Mimi niliambia mimi ni wa four term. Haya, tulia. Tuko na wageni mahali hapa, na ningetaka kwanza niwajulishe wageni wa kiwango cha magavana na deputy governors ambao wamefika. Tuko pamoja? Kwa hivyo nikimtaja mmoja nitawakaribisha hapa. Nataka nisikie mgurumo wa watu wa Nyeri wakikaribisha wageni. Haya, tutaanza maridadi, maridadi, maridadi. Tutaanza na Deputy Governor wa Meru. Karibu. Huyu ni Deputy Governor wa Meru. Huyu ni Deputy Governor wa Meru, anaitwa Mheshimiwa Linda. Nataka nimpe nafasi ya wasalimie.
Asifiwe. Ninajua leo ni siku ya two term. Leo ni siku ya nini? Nyeri mnasema nini? Hata Meru tunasema waheshimiwa wetu wako hapa, gavana wetu wako hapa. Sisi ni wana UDA na tumeshikilia President Ruto huko Meru. Mimi nimesikia nyinyi mnasema mtakuwa mnapiga kona, mnaweka kura kwa ballot. Sasa nyinyi nawataka niwape challenge. Nataka Meru na Nyeri tushindane, tuone ni nani atapata kura mingi zaidi kuliko wengine. Na mimi nataka niwaambie hivi leo, Meru kabla mupige kona tutakuwa tushaingia ndani ya ballot. Ni kweli ama si kweli? Nyeri nyinyi mnasema ni two term. Mutashinda Meru? Mutaweza? Haya, wacha tungoje tuone nani kati ya Meru na Nyeri watakuwa na kura mingi zaidi. Mimi nataka nikuhakikishie Your Excellency, kabla ya watu wa Nyeri wapige kona, Meru tutakuwa ndani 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 zaidi. Lakini najua watu wa Nyeri nyinyi ni watu werevu sana. Kuna vile ninaona mnataka hapa muingie two term. Mnataka hapa tuingie two term? Yeye ni two term. Sawa sawa, najua governor atajiongelelea. Wacha niongelelee watu wa Meru. Sisi tuko two term na tumekalisha president wetu na kijana yetu Kithure Kindiki profesa, tuko na yeye bumper to bumper. Sisi tumekuja kuwakilisha kijana yetu Kithure Kindiki, tuko na yeye na tutaweza kuendelea mbele pamoja. President Ruto ni ngapi? Na Kithure Kindiki ni ngapi? Asanteni sana na Bwana awabariki.
Haya, pigiwe makofi. Naomba nikiita Deputy Governor wa kutoka Kirinyaga, rafiki yangu Mheshimiwa Githanda, aje asalimiane. Tuko pamoja? Mwakaribisheni yeye tafadhali. Karibu Mheshimiwa Githanda.
Watu wa Nyeri mnasemaje? Mnasemaje? Your Excellency, hata sisi Kirinyaga tukiongezwa na gavana wetu Anne Mumbi Waiguru tunasema ni two term. Your Excellency, huko hatujatoka. Ground ya Kirinyaga iko imara na tunajua Mheshimiwa Rais, tunajua utakuja hivi karibuni kututembelea. Sasa Kirinyaga sisi tunajua ile kazi serikali imefanya, na Mheshimiwa Rais, kuna vitu uliahidi gavana wetu na ametuambia tutulie hapo, maana wewe promise zote ambazo ulituambia utatimiza.
Na sisi tuko hapo. Hebu tuone tena two term. Sisikii watu wa Nyeri mnasema nini? Mnasema nini? Na tuna timu yetu ya Kirinyaga, mnasema nini? Mnasema nini? Asanteni sana. Your Excellency, sisi tuko hapo. Tumekusupport kabisa Kirinyaga. Asante.
Asante sana, tumpigie Deputy Governor makofi. Asante sana. Sasa tuko naye Deputy Governor Munania kutoka Murang'a wa Kang'ata wa Barua.
Harambee! Harambee! Nĩ inyuĩ andũ a Nyĩrĩ, nĩ inyuĩ mũraruruma gũkũ, mũkauga atĩa? Mũkauga atĩa? Vijana oye! Mimi naitwa Deputy Governor Stephen Munania kutoka Murang'a na nimekuja hapa kushikilia vijana wa kutoka Murang'a. Niwaambie tuko imara. Niseme jambo moja tu peke yake. Nchi haijengwi na chaos na kubishana na kelele. Inajengwa na mpango wa kuendelea mbele wa kujenga nchi yetu. Harambee! Naleta apologies ya gavana wangu, Gavana Kang'ata, na tunasema Murang'a iko imara. Asanteni sana.
Asante sana. Pia kabla nimuite Gavana Mutuma kutoka Meru, nataka pia nipeane apology yake Gavana Waiguru, Anne Waiguru, naye ametumana, hangeweza kufika, lakini yuko pamoja na sisi. Tuko pamoja mpaka hapo. Mnamjua gavana wa Meru? Anaitwa Mheshimiwa Isaac Mutuma, Reverend. Wacha tumkaribishe.
Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Your Excellency, kwanza pokea salamu za watu wa Meru, na pia tumeleta salamu za watu wa Meru kwa ndugu zetu wa mlima hapa Nyeri. Tumekuja kuconfirm kama watu wa Nyeri wako vile tunasikia. Watu wa Nyeri muko vile tunasikia? Muko vipi? Muko tu term ama vingine? Muko tu term? Bũrũri ũyũ witũ wakothaka nake kĩrĩma ino gĩakane mwaki. Mũthamaki ũyũ witũ wakothaka nake kĩrĩma ino gĩakane. Your Excellency, Meru tunasema ni two term, tuko na wewe, tumeona maendeleo ya serikali yako na hawa viongozi usitisho ya kwamba watu wa mlima ndio hawa, wale ambao unaambiwa ya kwamba they are not supporting the government, sijui ni akina nani, kwa sababu wale ambao wanapigania serikali, wameshikilia serikali ndio hawa siku ya leo, na wanasema President Ruto ni two term. Ama namna gani? Barabara za Kenya ni two term, za hapa Nyeri, maji ya hapa Nyeri ni two term, masomo kwa watoto wetu ni two term, afya ya watu wa Kenya ni two term. Hata Meru tunasema hivyo hivyo, Your Excellency, karibu Meru. Nilikuwa na kungoja Meru leo, nikaambiwa huko hapa Nyeri, nikasema wacha nikuje. Thank you, Your Excellency. Asante.
Asante sana. Yule gavana mwingine amebaki ni mkubwa wangu, ni mwenyekiti wa chama cha UDA. Mimi mnajua ni gavana wa chama kipi? Mimi ni wa chama kipi? UDA. President wangu ni nani? Ni William Samoei, na mimi ni nafanyia serikali hiyo kazi. Na ningetaka niwashukuru watu wa Nyeri na viongozi wote ambao walichaguliwa. Mjue niko pamoja na nyinyi katika safari hii. Tuko pamoja. Tuendelee, tuchunge serikali ambayo ya UDA, serikali ambayo tulichagua wenyewe, tung'ang'ane nayo, itutendee kazi tukiendelea mbele. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Rais, yale mambo yamebaki Nyeri, ukikamilisha mimi nitasema two term.
Okay. Haya. Bas, sasa nataka mjitayarishe ndio tupige makofi ile ya kweli, eh? Tuko na majority leader Kimani Ichung'wah, apigiwe makofi.
Asante sana Governor Kahiga, Your Excellency the President and our party leader, na andũ aitũ a Nyĩrĩ mũrĩega, atumia wake awa wake a maitũ, e athuri wanyua, asante sana. Ithe mũtiakĩigua na Mutahi Kahiga auga wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere onake e two term. Na alituambia juzi amechaguliwa na chama cha UDA, ni gavana wetu wa Nyeri wa chama cha UDA, si ndio? Your Excellency, yangu hayatakuwa mengi na tunafurahi.
Nataka kusema I am bringing the apologies of Her Excellency Governor Susan Kihika from Nakuru. Asante.
Haya ndio hiyo apology ya Governor Susan Kihika kutoka Nakuru. Your Excellency, our party leader, mimi nimefurahi kuja kujumuika na hawa mashemeji wangu kutoka Nyeri, na kama viongozi ambao wamechaguliwa kutoka mashinani, na mnakumbuka wakati tuliingia kwa campaign 2022 kuomba kura, tulisema chama chetu cha UDA, msimamo wetu utakuwa ni ule uongozi wa bottom at bottom. Na Your Excellency, yale mambo ya bottom up ambao tuliwaambia wananchi, ulituahidi ya kuwa sababu ulichukua nchi ambayo uchumi ulikuwa umezorota, karibu uchumi wa nchi yetu uanguke, na tulikuwa na matatizo mengi, ukatuambia utaanza kujenga msingi thabiti wa uchumi wa nchi yetu kutoka pale bottom kupitia agenda yako ya bottom up economic transformation agenda. Your Excellency, umeweza kwa muda wa miaka miwili na nusu kudhibiti uchumi wa nchi yetu na ikadhihirika wazi ya kuwa nchi ya Kenya na uchumi wake itaweza kuendelea, na sasa umetuweka kwa mpangilio ule wa kutoka kwa nchi zinazoendelea ama third world economies to a first world nation with a first world economy, Your Excellency. Mheshimiwa Rais, vile ulituahidi ya kuwa kupitia mpangilio wa bottom up economic transformation agenda utadhibiti uchumi wetu, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu na support ya hawa wananchi na viongozi kama hawa wa Nyeri, umeweza na nchi yetu imeweza kudhibiti uchumi wake, na tumeona uchumi ukifufuka na tukiweza kupata hatua za maendeleo. Lakini pia tulisema tukifanya campaign, Your Excellency, ya kuwa tukidhibiti uchumi lazima tugarantii yale maendeleo ambayo tutaweza kuanzia kupitia mpango wa siasa ambao pia utakuwa ni wa bottom up governance structure. Na nashukuru sababu leo tunakutana hapa na viongozi 20 kutoka kila polling station kaunti ya Nyeri mzima kufuatia ule uchaguzi ambao tulifanya tarehe 10 wiki iliyopita Jumamosi. Na niseme pongezi, congratulations kwa kuchaguliwa kama viongozi wa chama chetu cha UDA. Nyinyi sasa ndio guarantors wa ile bottom up economic transformation agenda, kuhakikisha ya kuwa ule msingi thabiti ambao tumeweka wa kiuchumi utaweza kuendelea na uendeshwe kutoka pale mashinani chini kwa polling station ukiendelea all the way to the national level. Your Excellency, I want to say that these our grassroots leaders, these are the guarantors, not only of a democratic structure within our political party UDA that is now a national movement, that these guarantors of our democracy, these are also the guarantors of our bottom-up economic transformation agenda to ensure, Your Excellency, that the development that we continue to underwrite as a party and as a Kenya Kwanza coalition to.
Together with our partners in broad-based government, is guaranteed